Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri sana. Sasa kama ambavyo tunavyojua kwamba kikosi cha Young Africans kimeshafika pale kwenye jiji la Kabylie, ambapo safari yao kusema la ukweli ilikuwa ni safari ngumu ambayo ilikuwa tunaweza sema inapanda shuka panda shuka nyingi sana. Kwa nini nasema hivyo? Young Africans walihitajika kutumia saa 5:30 mpaka saa 6 kutoka hapa mpaka Dubai. Hapa anazungumzia umbali wa kilomita 4040. And then walibidi watumie kilomita 5110 150 ambazo zinachukua saa 6 pamoja saa 6 mpaka saa 7 kufika pale Dubai. Kisha kutoka Dubai wapate ndege ya kuelekea Algiers, ambayo hii tunazungumzia karibia Young Africans walitumia masaa takriban 12 mpaka 13. Hapo hatujaweka ile muda wa kusubiri transit ya Dubai ambao tukiongeza hapo wanaweza wakawa walitumia masaa 18. Sasa wakifika Algiers, Young Africans sio kama mechi inapigwa kwenye jiji la Algiers. Jana nilikufafanulia vizuri uwanja utakaotumika kule wakiwa Algiers. Nikakwambia kule Kabylie, nikakwambia mechi inapigwa Kabylie. Sasa eneo la Kabylie ni eneo lenye milima kweli kweli, kwa hiyo hakuna uwanja wa ndege ambao unabeba wenye ndege za kimataifa. So Young Africans ilibidi watumie tena gari, ambapo gari kutoke Algiers mpaka Tizi Ouzou ambao kuna umbali karibia kilomita 105 hadi 120. Young Africans walitumia tena saa 1:30 mpaka saa 2. Sasa kwa ujumla wake unaweza ukawa unaona Young Africans walitumia karibia masaa takriban kwa ujumla wote masaa takriban 18 mpaka 19 ama 24 kabisa kabla ya kufika Algiers. Lakini yote kwa yote Young Africans wamefika salama swalimini kabisa siku ya hiyo jana usiku. Na mara baada ya hapo kutakuwa kuna program mbalimbali na mimi nitakuwa naendelea kukufahamisha hizo program mbalimbali ambazo Young Africans wanazifanya. Asante, bye bye.